Msichana wa kazi amekuwa akifuatilia recipes pale YouTube, yaani jinsi ya kupika vitu tofauti tofauti na njia tofauti tofauti. So jana akatuambia anataka tu surprise atupikie chapati. So akaingia pale jikoni akaanza kufanya mambo zake, sisi tukiwa tuku tuna watch movie. We kutuletea chapati zilikuwa ngumu kushinda zile za Yesu. Yaani ni ile chapati yenye unaweza rushia umbwa na ikaiumiza kabisa, wacha hata binadamu. Na hizo chapati pia alikuwa amechanganya vitu kadhaa kadhaa, alikuwa ameweka nyanya, ameweka vitunguu, sijui ameweka nini hadi alikuwa amekanda avocado ameweka ndani ya chapati. Tukamuuliza, sasa hizi ni gani? Akasema aliona ati wameunda pale inaitwa aje kachumbari, na hizo kachumbari ilikuwa na hizo maavocado, manyanya na vitunguu. So akaona pia yeye badala ya kutundia kachumbari kando, heri aweke tu hiyo kachumbari wapi? Ndani ya hiyo chapati. Na ilikuwa ngumu. And then sasa ikabidi tu sasa my wife aingie jikoni aniundie chakula yangu, cause mimi hizo chapati hapana, zilikataa kabisa cause zilikuwa ngumu sana sana. Then after kumaliza kukula akauliza my wife, naulizaje, msichana mwenye alikuanga kwa hii nyumba alienda wapi? Nini ilimfanyikia ndiye akaenda? So ikabidi my wife amwambie tu kweli, msichana mwenye alikuanga kwa nyumba yetu, unajua sisi tuko fifth floor. So huyo msichana alituambia kwamba anaenda wapi? Anaenda ushago kwao, kuna emergency sana. Sasa hata akatuambia anarauka asubuhi na mapema anaenda ushago. But kumbe kesho yake, hata si kesho yake, hiyo hiyo tu jioni, tukapata ripoti ya kwamba ni kama ameoleka sasa fourth floor. So ni kama hiyo emergency ilikuwa tu hapo fourth floor. Cause hata alikataa mtu yote alikataa tumsindikize kabisa, akasema yeye mwenyewe tu ataenda tao aende kwao, but kumbe hakuwa anaenda kwao. So hivyo ndio tulipata hiyo masaibu, ndio maana sasa tukabidi tumemwajiri yeye. Lakini zile chapati ah.